Yanga na vilabu hivi vingine. Tunamzungumzia Ulimwengu ambaye kwa leo hii hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tunamzungumzia Mbappe licha ya kwamba yuko sehemu ambayo inawezekana wanafundishwa mpira vizuri, leo hii hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kuna wengi ambao wametoka hawapo hapo. Kuna kina Ali Nganzi sijui wako South Africa, hatujawaona hapo. Kuna kina Yohana Mkomola wako Urusi, bado hatujawaona katika maeneo kama hayo. Kuna wachezaji wengi ambao inawezekana hawajapita kwenye vilabu hivi, hawajatoka katika vilabu hivi. Ukiscout kwa sisi ambao tumetafuatilia fuatilia ni wangapi wako nje huko, mpaka Ujerumani tuna wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza ligi daraja la tatu kutoka Tanzania, lakini hakuna mtu aliyemspot, lakini inajulikana, inawezekana wanamjua ni Mtanzania, lakini hawezi kuitwa timu ya taifa pamoja na yuko kule, labda alienda mwenyewe kwa nguvu zake, magumashibashi yake, hakupita Simba, hakupita Yanga, ngoja nikajaribu, na anafanya vizuri huko. Lakini watu wanaona usipopita Simba Yanga kama hivyo, kuitwa huku inakuwa ngumu zaidi. Sasa unadhani tutatokaje hapa kwenye kusema naenda mimi mwenyewe niwe kama Ulimwengu ambaye hata Ulimwengu akiitwa hapa kupata namba shida, wakati mwingine na lawama nzito nzito anapata. Mnamwita mwini yule atakuwa na mkono wa mtu pale bwana, anacheza nini? Ulimwengu huyo kashabebeshwa mizigo ya kila aina. Lakini unaona ana fight, hajatoka Simba wala Yanga. Ila alotoka Simba na Yanga akija mbwana hapa bwana kashacheza genge Simba na Yanga, akija nani Msuva hata kama anakaa benchi pale, bwana huyu mtu na nini. Sasa hili huoni kwamba ndo linawabana watu kwamba hata nikienda nje nikiwa sijapita Simba na Yanga kuitwa timu ya taifa ni mziki mnene?
Mimi nadhani hili ndio jambo ambalo sisi katika vyombo vya habari ni lazima tuwaambie watu kwamba njia ya mafanikio haiko Simba na Yanga peke yake. Brazil labda ambao na wachezaji wengi wa nje ya timu ya taifa ya Brazil, zamani walikuwa wanasema kuna timu lazima uchezee Santos, Flamengo, ukichezea hizo ndio unakuwa unaonekana mtu wa maana, lakini baadaye wakatoka kwenye Ronaldinho, mji mmoja huko Porto Alegre, mbali kabisa na mjini, wanakuja wanacheza mpira wanatoka bila kufika timu kubwa, alafu akishacheza sana Ulaya ndo anaamua sasa hivi nirudi Brazil nikacheze timu nilikuwa naipenda mimi. Kwa hiyo kama Brazil, angalia Brazil leo tunaisifia Brazil, lakini sikia timu ya taifa ya Brazil ikiitwa, wachezaji wangapi wanacheza ligi ya Brazil? Wengi watoka nje. Kwa hiyo bottom line hapa, tufanye tunaloliweza. Tufanye tunaloliweza, tupambane. Weza, kwanza nimependa swali lako ulivyolianza uvuta orodha za Tanzania wacheza nje. Kwanza hiyo ni tunasema kumbe tunatoboa Tanzania taratibu. Kwamba sasa hivi unaweza ukahesabu hawaitwi huku, lakini wameshaanza kutoka. Ikishafikia hatua tunaita timu ya taifa. Alafu ukipanga listi yako wachezaji wale wa kikosi cha kwanza wote wako nje na hujui nani akae wapi. Kama vile ambavyo sasa hivi washabiki wa Simba naona wanapanga, kila ukipanga listi unashindwa kujua nani anacheza. Kwa hiyo timu ya taifa ikifikia kuna watu 20 wako nje ya nchi ya Tanzania, alafu listi mnapanga ipangiki. Hapo ujue tuko mbali. Na huko nadhani ndio njia ya kwenda hiyo.
Na unapaona tunaelekea?
Tunaelekea huko, tunaelekea.
Tunaweza kufika eh?
Tunaweza kufika. So uwekezaji umeongezeka kwenye ligi, watu wanazidi kuona mpira una hela, kwa hiyo watu wanacheza mpira sasa hizi.
Ngoja. Mpira una hela.
Mpira una hela.
Tubaki hapo hapo.